Nitazungumza juu ya kuyafanya mapenzi aliyenituma.
I will speak about doing the will of the one who sent me.
Mwaka 2020
2020,
rafiki yangu fulani alikuwa akinuia kugombea nafasi ya ubunge
one of my friends was intending to contest to be a member of parliament
katika jimbo fulani kwenye mji huu.
in a certain province in this town.
Kwa hiyo siku moja alinialika mimi,
Therefore, one day he invited me
kwa kuwa yeye alialikwa kwenda kujitokeza, akanialika mimi,
because he was invited to go to show himself to the people, and therefore he had to invite me.
na yeye akapata safari ya ghafla kwenda mbali.
And he too at once got a journey to travel so far.
Kwa hivyo mimi nikaalikwa kwamba niende nikahudhurie harambee ambayo yeye angeisimamia.
And therefore I was invited to go for him to make a fundraising.
Harambee maana yake ni mwaliko wa changizo fulani katika jimbo hilo.
When I speak about a fundraising, it means that gathering money for the purpose of that area.
Na kwa kuwa alikuwa akisafiri kwenda Dodoma
And because he was traveling to Dodoma
kwa masuala yanayofanana na ya kiserikali,
for things which were the same as the government wants, as a friend,
basi kama rafiki aliona mimi niende
he decided that I should go
ili mimi nikasaidie hivyo.
so that I could help on that.
Na urafiki wetu ulikuwa mzuri
And our friendship was good,
kwa uaminifu kwa siku nyingi.
with faithfulness for a long time.
Aliniomba mimi niende katika hafla hiyo
He invited me to go to that festival
nikamwakilishe yeye.
to represent him.
Haikuwa mimi, ilikuwa ni yeye.
I was not representing myself, I was representing him.
Kwa hivyo nilienda kumwakilisha yeye.
Therefore, I had to go.
Basi nikawakusanya marafiki zangu wazuri,
Therefore, I too gathered my best friends,
wapambe wangu wazuri fulani kwenye mji huu,
people who are good to me and they are on my side in this town,
wenye magari ya kupanda, sio magari ya kuingia. Unajua kuna magari ya kupanda na ya kuingia.
people who had decent cars to drive.
Kwa hivyo nikapata magari hayo, watu wenye mamlaka kama mimi kidogo na wale ambao walikuwepo katika msafara.
So I had nice cars. People of authority who were on the line to go there.
Magari yale yakawa ni magari mazuri.
Those cars there were nice cars.
Kwa hivyo tukaondoka nayo tukienda kama heshima ya aliyetutuma.
Therefore, we left in the car, conveying the hand of the one who sent us.
Tukaelekea mlangoni.
We went to the place.
Tukafika katika maeneo yale, tunakaribia kufika kwenye geti au lango.
We went to the area, and when we were nearing the gate, when they saw us,
Walipotuona tukionekana kukaribia karibu,
when we were near by them,
tunaelekea kwenye ukumbi,
when we were going to the audience room,
tukawakuta watu wamesimama mlangoni, wakubwa, watu wazuri,
we got many people standing on the gate who were very handsome people.
mabibi na mabwana wamesimama pale
Ladies and gentlemen were standing there.
wanatusubiri pale getini, na wengine wamebeba vitu vya kutuvisha
They were waiting for us at the gate. And some of them were carrying things to put on us on the chance of the position of the one who sent us.
kwenye nafasi ya yule aliyenituma. Niwaambie ndugu zangu, na tukakaribishwa
I want to tell you, my brothers, and we were welcomed
kwa umaarufu
for the fame that we had,
kama vile mimi ni yule mtu ambaye alikuwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.
as if I was the one who was expected to be the guest of honor.
Watu hawa walikuwa wamefurahi sana,
These people were that much excited.
walikuwa na amani mno,
They were so peaceful.
wakanipokea mimi kwa heshima, heshima ile ile kama ambavyo alipaswa kukaribishwa mgeni rasmi.
They received me with great honor, with the same honor, which they could have given to the intended guest honor who sent us.
Wakanielekeza kwenye zulia zuri jekundu.
They directed me to the red carpet.
Kwa hivyo nikatembea
Therefore, I had to walk.
na shingoni mwangu nikavalishwa taji.
And into my neck, I was given a ring, something to wear.
Nikavalishwa taji, hata kama lugha itakuwa imekosewa kidogo huko. Ikabidi nitembee kama kwa kujitunza hivi, kama ambavyo mwalikwa angefanya juu ya zulia lake jekundu.
While put on my crown, I walked with the honor as somebody who is honored could walk on his own carpet, red carpet.
Nikaanza kuhudumiwa,
They started serving for me.
nikasemeshwa kwa heshima,
They started speaking to me with great honor.
heshima ile ile ambayo ilimpasa mgeni aliyealikwa.
With the same honor which was intended for the invited guest.
Nikashangaa sana,
And I was that much surprised.
nikajiuliza mimi ni nani?
I asked myself, who am I?
Wakati nimekaa nikafikiria sana na nikajifunza kuwa heshima zile zote ni kule kujaliwa tu,
While I was seated, I was trying to think, and there is something that I learned, that those honors, it was just the grace.
nilijaliwa tu kwa nafasi ya yule jamaa
I was just blessed by that. For the chance of the man who sent me,
mbunge aliyenituma,
that member of parliament who sent me,
mbunge mtarajiwa.
the expected member of parliament,
Huyo ndiye alikuwa mheshimiwa, sio mimi.
that was the guest of Hannah. He was not I.
Mimi sikuwa mheshimiwa, sikuwa na nafasi yoyote ya kuheshimiwa,
I was not the guest of Hannah. I had no chance to be honored there.
lakini heshima yangu ilitokana na yule aliyenituma.
But my honor came from the one who sent me.
Walinishughulikia vizuri
They treated me in a good way, with good diligence, with great honor.
kwa umakini mwingi na kwa heshima kubwa, kwa kuwa nilikuwa na
Because I was just carrying the same, same countenance,
sura na taswira
with the same, same countenance, with the same, same phrase,
au mamlaka ya yule aliyenituma
with the same, same authority of the one who sent me,
au yule aliyetarajiwa kuwa kwenye tukio lile.
or of the one who was expected to be on that occasion,
Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, heshima ya aliyenituma,
to the hand of the one who sent me.
aliyejengwa, heshima iliyojengwa na huyo jamaa
The honor that was constructed with the one who sent me,
kwa muda mrefu sana
that was constructed for a very long time, with his personal loyalness.
na kwa ubunifu wake binafsi. Kwa hivyo watu wakanipokea sana.
Therefore, people received me there.
Nikaendelea kujifunza.
Therefore, I went on learning.
Mtu aliyekuwa amenituma mahala pale alikuwa ameheshimiwa kuliko mimi.
The man who sent me to that place was greatly honored more than me.
Kwa hivyo mimi nilivaa heshima yake.
Therefore, I carried the same, same honor.
Nikafika mahala pale, na unajua nikwambie, mtu akikutuma mahala fulani
I went there. And let me tell you something. When you are sent with somebody at a certain place
uende ukamwakilishe hapo,
to go to represent him there,
akakupa ile heshima yake
and he gives you the same honor,
na namna anavyoheshimiwa uende,
and the way he is honored that you should go,
kama ufunguo wa kukufungua au kukufungulia mlango,
has the key of opening you the door.
watu watakupokea, watakupokea kwa heshima ya yule aliyekutuma.
People will receive you. People will receive you with the hand of the one who sent you.
Wanaokupokea hawakupokei wewe
Those who receives you, they don't. Those who receive, they do not receive you
kwa maana ya jinsi ulivyo,
according to the way you are.
lakini wanakupokea kwa sura,
They receive you with the same countenance, with the same face,
kwa sura, kwa tabia, kwa taswira na kwa heshima ya aliyekutuma.
with the same character, with the same looking, with the hand of the one who sent you.
Hivyo ndivyo nilikuwa nimekwenda.
That's how I went there.
Heshima na kutetemekewa,
With the hand and with the same shaking,
watakupokea na wewe vivyo vivyo unavyoonekana, hata kama ukuvaa vizuri,
they will receive you when you are the way you are looking. Even if you are not put on well clothes, even if you are not uneducated,
hata kama ukusoma, hata pengine hujasafiri, utapokelewa kwa heshima.
maybe you have not traveled very far, people will receive you with the same honor.
Ndugu zangu, niwaambie,
My brethren, let me tell you,
mimi nimesimama mahala hapa kwa sababu ya heshima ya Yesu.
I'm standing here because of the hand of Jesus.
Huyu Yesu ametutuma.
This Jesus who sent us.
Yesu amesimama na sisi.
Jesus has been together with us.
Ukienda pale ukaweka dosari,
When you go there, you put there a problem.
ukaenda ukaweka dosari mahala ambapo umekwenda kuwakilisha,
You go and make a mistake to a place where you have been sent to represent.
ukaipasua, ukapasua puto la heshima.
You just bust everything that has been prepared as a honor for you there.
Wewe umepewa kasimamie mtu, ukapasua puto.
You just Trust something that has been prepared for you.
Puto la yule aliyekutuma,
The hand of the one who sent you.
itakuwa ni hatari sana.
It will be a great mistake.
Yesu ametutuma.
Jesus has sent us.
Yesu amemtuma Joel.
Jesus has sent Joel.
Yesu amemtuma ndugu yetu pale Mati.
Jesus has sent Mark
Yesu amemtuma ndugu yetu Gideoni na mke wake Carolina. Wako hapa Tanzania kwa heshima ya yule aliyewatuma Yesu Kristo.
and Caroline. They are here in Tanzania with the
Huyo Yesu Kristo yuko pamoja na wao.
here. Jesus Christ together.
Mmoja aseme haleluya.
Oh, you should say hallelujah.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ukifika mahala pale
Let me tell you, my brethren, when you go to a place where you have been sent, and you make a mistake to a place where you have been sent,
ukatia dosari, utakuwa unampaka rangi chafu aliyekutuma.
you will be painting a bad color to a man who sent you.
Utakuwa unampaka oili chafu yeye aliyekutuma.
You will be painting a bad oil to a man who sent you.
Ukifika ukamkumbuka,
When you go to a place where you have been sent and you remember, you honor yourself.
ukajiheshimu, ukafanya vizuri, utakuwa umemtunza aliyekutuma.
You do well. You will be.
Anaitwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Huyo ndiye aliyemtuma Dao.
That Jesus has sent Daniel.
Huyo ndiye aliyemtuma ndugu yetu Joeli.
That Jesus has sent our brother Joel.
Huyo ndiye aliyemtuma Mati Afrika.
That Jesus has sent Matt.
Huyo ndiye aliyemtuma Gideoni Afrika.
That Jesus has sent Joel in Africa.
Huyo ndiye aliyemtuma Carolina Afrika.
That Jesus has sent Caroline in Africa.
Anaitwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Oh, that man is called Jesus, the Son of the living God.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Na ukifanya hivyo utakuwa umelijenga zaidi jina la yeye aliyekutuma.
And when you do that, when you do the same honor, you will be building the name of the one who has sent you.
Utakuwa umemjenga jina.
You will have built his name.
Na leo tunatumwa kwenda kutengeneza wanafunzi.
And today we are being sent to make disciples.
Joel amekuja kutoka Switzerland
Joel has come from Switzerland
kuja kutengeneza wanafunzi, kuwatengeneza wanafunzi kwa sura aliyemtuma.
to make disciples. To make disciples for the countenance of the one who sent him.
Na wewe unakwenda kutengeneza wanafunzi
You are also going to disciple.
kwa jinsi tutakavyokuwa tumekutuma kupitia kwa Yesu.
You are going to make disciple according to how we are going to send you.
Na ulimwengu utaanza kugeuzwa kuwa wanafunzi wa Yesu.
And the word is going to be transformed to be a disciple of Jesus.
Wote watajaa kuwa wanafunzi wa Yesu.
And then at the end, at last, all people will come to be the disciple of Jesus.
Ulimwengu mzima utakuwa salama ni wanafunzi wa Yesu.
The whole world will be safe because they are disciple of Jesus.
Mmoja aseme amina.
Say amen.
Wapo watu wenye fursa za kuwapendekeza watu
There are people who have been given an opportunity to represent other people to be disciple
na kuwatumia watu,
and to use other people.
lakini hawawezi wakawatumia watu
But they cannot use the people
kwa sababu wanaotumwa hawafanyi mapenzi ya wale waliowatuma.
because people who have been sent, when they are sent, they do not do the will of the one who sent them.
Kama wewe ni bosi, umemtuma mtu akafanye mapenzi ya ofisi yako,
If you are a boss, you have sent somebody to do the will of the office,
alafu akaenda asifanye mapenzi ya ofisi yako.
and then he goes, he do not do the will of the office.
Wewe ni mwanamme, ukaona mke wako afanye mapenzi ya yeye kuwa mwanamke,
And you are a man. You see the woman is not doing the will of the woman is supposed to.
lakini hafanyi yale mapenzi.
He does do the what he wants the woman to do.
Mwanamme afanye mapenzi ya kifamilia, lakini hafanyi.
A man should be the will of the family. A man
Familia hiyo itakuwa kwenye shida.
that problem will be in danger.
Familia hiyo itaenda mbali.
That family will go astray.
Familia hiyo itayumba.
That family will go shaken.
Watu wa Mungu niwaambie, hautakuwa unajenga familia yako, utakuwa unaharibu.
Men of God, let me tell you, you will not be building your own family. You will be destroying the family.
Watu wanaotaka kuwasaidia wengine hawawezi wakawasaidia,
People who want to help other people, they cannot help them.
kwa sababu watu hao
Because those people, they have been gone around.
wamewazunguka watu ambao sio waaminifu,
They are surrounded with people who are not faithful.
walio tayari kupaka oili chafu.
People who are unfaithful and are not, they are ready to find the bad oil.
Hawawezi wakafanya kile walichotumwa.
They cannot do what they have been sent to do.
Sasa nisikilize nikwambie, mtu akikuamini,
Let me tell you, when you are trusted with a man, when you are trusted with a man,
mtu akikuamini, mtu yeyote amekuamini,
any man has trusted you,
Kakuamini wewe, akakutuma, akakwambia nenda kafanye kazi, nenda kafanye kitu, uniletee taarifa ulivyofanya.
has trusted you, has sent you, and he has told you to go. Go and work. Go. Go and do something to bring to me a report about what you have.
Atakufanya
He will make you.
ukikalie kiti chake cha heshima.
He will make you to sit on the same chair of his honor.
Yesu ametutuma, ndio maana tuna nguvu za Yesu.
Jesus has sent us. Jesus, this is why we are very strong in Jesus.
Yesu ametutuma.
Jesus has sent us.
Tambua na kuelewa umebebeshwa heshima za Yesu.
Realize and understand you are carrying the same hand of Jesus.
Umebeba heshima za Yesu kupeleka Injili.
You are carrying the same hand of Jesus to send the God.
Una uwezo wa kusema pepo,
You can order, command the devil.
pepo, toka kwa jina la Yesu.
Devil, talk, live in the name of Jesus.
Pepo, achia maisha mtu huyu.
Devil, live the life of that man.
Na pepo atatetemeka, pepo ataondoka, atamwacha mtu akiwa huru.
And the devil will have to shout. The devil will live. The devil will the man free.
Heshima alizozijenga mtu kwa gharama
The honor that a man has constructed with great cost,
zinajengwa katika Kristo Yesu.
that honor has been constructed in the cost of Jesus.
Na unaposababisha kasoro, nimesema
When you cause a mistake to the honor,
tambua kuwa wewe mwenyewe unajipaka matope,
realize that you yourself, you are making yourself to paint you with mud.
unajiweka matope, na aliyekutuma Yesu Kristo unampaka matope mwenyewe.
You are painting yourself with mud. And Jesus who sent you, you are making him to be full of mud.
Kwa hivyo tunahitaji kutembea kwenye nuru.
Therefore, we need to walk in cleanness.
Tembee kwenye nuru kila wakati.
We need to walk in the light all the time.
Hili ndilo tatizo kubwa katika kizazi chetu,
This is the greatest mistake into our generation.
kwa sababu kwenye kizazi hiki hatumjui nani aliyetutuma,
Because in this generation, we have a mistake of misunderstanding who sent us.
hatumjui ni Yesu aliyetutuma. Unaweza ukaaminiwa na Mungu, unaweza ukaaminiwa na Yesu, unaweza ukaaminiwa na Roho Mtakatifu.
Are you ready to be trusted with God? Are you ready to be trusted with Jesus? Are you ready to be trusted with the Holy Spirit?
Basi kama unaweza ukaaminiwa, mpigie Yesu makofi.
If you can be trusted with the Holy Spirit, to Jesus.
Umefanya vizuri kabisa.
Oh, that's good.
Usiwe na hofu sasa.
Don't worry.
Mungu anakwenda kukubariki.
God is going to lift you high.
Mungu anakwenda kukuinua kweli kweli.
God is going to raise you to a high position.
Anakwenda kukuponya.
God is going to heal you.
Anakwenda kukuandalia makao mbinguni.
Anaweza akafanya zaidi kuliko mtu yoyote.
Jesus can do a perfect recommendation than any man.
Yesu anaweza akafanya mapendekezo yaliyo sahihi kuliko mtu yoyote.
Jesus does the best recommendation than your wife, than your husband,
Yesu hufanya mapendekezo yaliyo sahihi kuliko ambayo mke wako anaweza akafanya.
than your pastor, than your bishop,
Zaidi ya mchungaji, zaidi ya askofu wako,
than anybody, than your parent, and than any lawyer.
zaidi ya mwanasheria yoyote.
Jesus is here.
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here.
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here today.
Yesu yuko mahali hapa. Makofi.
Jesus is here now.
Yesu yuko mahali hapa. Makofi yasiyokoma.
He's going to recommend something new for you.
Oh, Yesu anaweza akapendekeza yoyote mahali hapa.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.